Ya, karibu sana, karibu mpenzi mtazamaji, kila mahali ambapo una watch hii episode ya leo. Ni Rootsy, story za Rootsy, tukiwa hapa Amaica Media, Amaica TV, Amaica Entertainment, straight away kutoka Kakamega. How do you do? Unafanyaje uko pale uko saizi? I hope uko vulai, uko salama sana. Yaman, yaman. Leo tunaanza straight away. Juzi tulikuwa nabongea kuhusu xenophobia, vile mablacks wanatreatiwa kule South Africa. Tukasema si jambo poa, hata na Wakenya huwa wana come out wanasema man, si poa venye South Africa wana treat other Africans, wanafukuza Maafrika, oh, sijui nini. Sasa na nikakwambia mbona hao ma South Africans wanafukuza the other African. Nilikwambia the main reason wana claim ya kwamba hawa wasee wamekama wakachukua hizi job ndogo ndogo ambazo zinafaa zikuwe automatically ya mwenyeji. Job hizi ndogo ndogo kama kwa kinyozi, vitu kama kutembeza kahawa, kubrashia mademu makucha. Hizi si vitu zenye Mkenya anafaa toke Kenya enda akafanye Saudia. Hizi ni vitu anafaa afanye home ground, na si vitu zenye Msauzi anafaa toke Saudia akuja afanye Kenya. Unaona hizo job ndogo ndogo. Alafu second nikakushow kwamba South Africa bado iko chini ya ukoloni. Mandela alipeana wale wa jamaa. Unajua mnakuanga, acha niweke in quotes, Mandela the hero, Mandela alisell Africa. When Mandela kwanza, wale wa South wenyewe, wa South Africa wenyewe husema Mandela mwenye alishikwa alikuwa South Africa, lakini Mandela mwenye alitoka kareleasiwa to the people alikuwa ni clone, yani ni something made, si the original Mandela. So yeye akitoka pale nini ile prison hiya yenye alikuwa amefungwa, alikam na akadai hakuna cha mlami kutoka South Africa. Yani walami walibaki tu, freedom iko, lakini sasa hakuna cha mzungu kuenda, wazungu walibaki. Same thing yenye Kenyatta alidu Kenya, ila ya Mandela ni worse. So wale walami wameshindwa kutesa hao mablacks wenye wako South Africa sababu koloni ni kama iliisha. Sasa inakuwa ukianza kumtesa ita raise eyebrows. So wanawapiga pia vita psychological. Huu mlami ndio akona juu already by that time South Africa ikipata uhuru, mlami ndio alikuwa na govern the country. Unaniget? Na wakati mlami alikuwa anafaa kutoka, ilikuwa inafaa ibaki ni Mwafrika ambao ni South Africa kugovern the country. Lakini juu walikam kwa table ikakuwa hakuna msa anafaa kutoka, they still run the country. Kumaanisha viwanda kubwa kubwa, kila kitu big big ni za mzungu. Hata wakina DSTV, DSTV hukuanga South Africa. Kwanga hata ni kitu iko England, lakini unaweza imagine venye imeangaza England ni kama iko England. DSTV ni ya South Africa. Lakini ukiangalia vile iko outside Africa, huwezi jua DSTV ni kitu ya Africa. Unaona? Sasa hawa walami wenye walibaki South Africa wameamua kuchezea hao South Africa rough kwa kati ya juu. That is, sisi ndio tuna run economy, sisi ndio tuna run employment, sisi ndio tunaandika wasee job. Hatutawaandika nyinyi blacks wa South Africa kazi, ilhali tutaenda Namibia, tutaenda Botswana, tutaenda Kenya, tutamake watu watoke Tanzania kina Mark Muga waende Saudia wafanye hizo majob huko. Ni easy mtu kutoka Kenya aende apate umboch South Africa than South Africa mwenyewe kupata umboch uptown. So hiyo kitu bado inaleta hiyo hasira kwa Msauzia. Unaona pale hiyo xenophobia inaingilia. So hawa wase hawezi pata job, na hao Afrika wanapokam South Africa wanalipwa viduni. Yani job yenye South Africa ilikuwa amedemand kitu kama 15K, huyu Mkenya atapigwa shilingi kama thao 7 na aridhike. Huyu Mkenya atapigwa thao 8 na aridhike. Lakini sasa mwenyeji alikuwa amefanya nini? Amekataa. For example, kuna time kule Meru hizi fiber optics zilikuwa zinawekwa chini. Unaget? So hawa wasi wa kuchimba wakaenda kule na wakaambia mayouth wakuja wapewe hiyo job. So leo wangai kuchimba mtaro vile wanaekanga mayouth kuchimba mtaro. Sasa wale wa Meru mvaitaka kuja akauliza, Morome unalipa shilingi ngapi? Alafu wase wanaambia ati sijui so 3 so 5. Wale Warume waliacha hizo vitu hapo hapo juu. Mrume akona miraa, akona mogoka.
Sasa nashangaa nikuje nichimbe hii mtaro so tatu, so na kenye mimi nachana kilo ni kitu kama 1500, kilo ya miraa ni kitu kama 2K. Miraa poa, wachana na mogoka za 50-50. Yeah. Tena hata mogoka ukipata quality, kuna mogoka quality utapata kabag ni kitu kama ruabe. Sa mtu mwenye ako na miti za miraa kwa compound hauwezi mwambia akuja achimbe mtaro ya fiber umpatie shilingi mia ngapi, 300. Wakakataa, hawakufanya hiyo job. Ililazimu serikali kuchukua Eldoret Express, Climax na other buses kukuja Kakamega na kujaza Waluya hivi. Waluya ndio walienda kuchimba zile mitaro. Unapewa shilingi 300 na pale wanakaa ni mali duni. Hiyo ndio kitu ina happen South Africa. Wale wa jamaa wenyewe wanakataa zile nini, zile job, sababu malipo ni duni. Unaniget? Nao wanacheki, oh, mnadai hivyo sasa ni wazungu, tunaingia South Africa, yani tunaingia Tanzania, Botswana, Namibia, Zimbabwe, tunaleta maworkers. Mtu atakuwa ananionyesha vyombo na namlipa pesa kidogo sana hata kuliko yenye nyinyi mlikuwa mna demand. Unacheki sasa Kenya na rise South Africa. Na wakati hiyo huo huo mkilaumu South Africa, the same thing ina cook hapa Kenya na ina cook, imeanza tu kupika, ni harufu tunasikia inanukia tu, inavutia tu. What is happening? Sisi ukicheki wa Burundi, Wanyarwanda, Watizedi na nini, Watizedi kwanza ni Wachaga ambao wako wengi sana, Waganda wamejazana Kenya, unanielewa? Na zile kazi wanafanya hizi hawa nimekushow bado ni kazi zenye Wakenya wanafaa wakifanya. Juzi ulisikia mama fulani ambaye ana kampeni akasema ataanza kwenda kwa mijengo na kuangalia wa Burundi ama kuangalia wase wenye ambao si wa Kenya na wanapiga kazi ya mjei. Unajua pia ni aibu sana tutoke huko Burundi ukuje kufanya kazi ya mjengo Kenya. International works man, unafaa uwe unafanya kazi big, yani huwezi toka country nyingine ukuje unasuffer hivi. Second, sasa ndo nianze story. Juzi kuna kisaga ili happen within town. Kuna hao wa Burundi wanauzanga kahawa, sawa? Saa mimi nimekaa base yangu mahali fulani, tukichoma zile mahindi zetu majioni jioni, unajua saa msimu ni wa mahindi majamaa, eh? Sasa nachoma choma mahindi hapo hivyo, saa kidogo nikaona Mburundi fulani amepita, anapita na kahawa yake na mamandazi. Saa kidogo kuna maboys wako hapo, maboys kama 6 7 hivi, pia walikuwa wanachoma mahindi yao kando tu hapo hivyo. Au maboys washaitana, ni aje, hebu come. Huyo Mburundi ashakam. Wekea huyu kahawa. Huyu Mburundi akekea wasee wanane wote kahawa. Sawa. Na mandazi, kila mtu anapewa mandazi. Wanakunywa taratibu, hata wanamwambia tusitoke. Tena wakiitisha round 2 chai. Hii round 1 kila mtu alikuwa anapewa mandazi kama mbili mbili na kahawa. Wajamaa wakakunywa wakamaliza round 1, unasikia hapa, usiongeze, waongezee, mimi ndalipa alafu niambie pesa ni ngapi. Wadau mazee, ni Mburundi, si Mrwanda, ni Mburundi. Akawa serve round 2. So jua ka round 1 per person anakulipa 30 bob. Hawa wasee ni wasee kama 80. Hiyo ni kaa tunaongelea, tunaenda kupata kitu kama 180 ama ruabe. Unaona? Yaani Burundi ashahesabu ruabe. Tena round 2 ashapeana, waswaka nyam. Kumaliza hivi mmoja ashaamka anamuuliza, brother, hebu leta kipande yako. Ai, tena Mburundi anashangaa tena, si ni mfatumu ni pedo azi. We kwanza tupatie ID yako tujue kama we ni Mkenya. Na hata language vile accent ya huyu Burundi, aki ajuanga mimi hapana Mkenya, mimi iko Burundi. Yaani vile hata anaongea mpaka unasikia kumhurumia. Wale machizi josi washamdori hivyo design. Hadi tena wameingia kwa ndoa, kwanza si Mkenya unatudori unatuuzia vitu za Burundi hapa. Tena washaingia kwele ndoa wakamchase mzee. Wakachase ule youth. Sasa hebu piga picha. Huyu youth ataambiaje boss wake? Nakumbuka hizi vitu au Maburundi pia hao ndio wameitwa kwa hizi kazi ndogo ndogo. Hizi kazi za kuuza kahawa zinafaa ziwe kazi za vijana wa umuhimu. Au vijana wanakaa kwa mabezi wakikula sijui manini, wakichoma manini, hao ndio wanafaa kuwa wanatembea na kahawa. Lakini sasa hapa kuna jamaa Amevuta wa Burundi kama 10. One person amehire wa Burundi kama 10, amewapatia kila mtu flask na kila mtu ndoo ya nini, ya mandazi. Hiyo inaitwa cheap labor. Wazunguke town wamletee do zile hadi ile flask imehesabiwa vikombe, yani huyo Mburundi haezi hata kukuongezea, akiongezea yani chai ikimwagika ni noma. Yani ule kijana alikuwa analia analia mpaka anaambia watu, mazee jo, mimi ndapigwa, mimi hata ndafukuzwa, simu nilipe tu pesa. At the end tulihave kuintervene, ndio akapewa wale mayouth walihave kumpatia na ni baadhi ya kulikuwa na watu wana reason, warasta wawili watatu pale wakaamka wakasema hapana, mpeni do zake tu aende. Unacheki? Lakini sasa unaona pali tunaenda imeanzia hapo, na si huyo pekee, kuna mingi tumeona wakiharasiwa kwa nini, kwa social media. Kuna mwingine niliona Tao ameharasiwa na kijana hadi ikabidi Mburundi atoe nini, atoe ngumi, akapiga ule kijana, lakini ule kijana Mkenya ndiye alikuwa on the wrong, alikuwa na mharass. Unaona hiyo saga imehappen within Kenya. So I was asking myself, is it right kila mtu ago tu back kwa country yake, tuachane na hizi saga? We are blaming South African that they are harming fellow blacks, but we don't see sa zile Boko Haram wanaua watu Nigeria ambao ni the same blacks, hatubongi. Sa zile bado unapata Niger, Burkina Faso, kuna bado marebels wanaua blacks, blacks killing blacks, hatubongi. Unaelewa? Sa zile hata hapa Kenya sisi wenyewe tuna madano, unasikia tu mademu wametupwa, hatubongi, lakini tunaona tu ya South Africa, kitu ambayo tunafaa tutumie common sense ya kwamba ni kila mtu afanye nini, recapture back to the land yenye anafaa kuwe, yani hustle mali unafaa kuwe. Na kama unajituma kwenda South Africa, usiende kuchukua hizo job za wasee wako chini, ati wewe pia umeenda kujiestablish kupiga wasee rangi. Unaleta tu hasira na native. Enda job yenye tu kutani na hawa wasee. Juu kuna wasee South Africa ambao waguzwi au wana run company au ni mabosses. Watu ambao wanaguzwa ni hawa wasee wa mkono. Unakumbuka kuna time Watizedi walileta ngori wakisema wa nini, ule Suluhu alisema pia hataki watu ambao wanafanya kazi duni duni ama kazi ndogo ndogo ambazo zinafaa zikuwe za mtizedi na watu wanatoka nje ya country. Alikuwa ananyosha kidogo kidole kwa Kenya, sababu ukienda TZ Wakenya wako na saloon, Wakenya ndio wako na maviosk za mamboga za manini, Wakenya ndio wako na mavinyozi huko nini TZ. Unaona, Wakenya ndio wako pale not to busy. Na same time ukikuja Gikomba, Gikomba ni ya Wachaga. Kitambo ilikuwa ni Wasapere wamejaa Gikomba, lakini siku hizi hata kupata Mkikuyu Gikomba ni ngumu, ni Wachaga. Na Wachaga wanatoka wapi? TZ. Enda Uganda, Wakenya wako pale. Hadi kuna ka street kanaitwanga Kenya. Yaani ukienda pale kanaitwa Nairobi, ukienda pale unapata wasee wa Kenya wako wengi wenye walikuwa wanasomea Makerere. So ikifika pata kwamba lazima hawa wasee wapigwe ndio warudi home, inabo. Wakati unapoona tu kwamba dalili za hawa watu wamechoka na mimi, just return to your home. Wacha katalie huko. Juu zile scene ziko pale South Africa, msee anapigwa, unapigwa kama mtoto kwa street na hakuna mtu anakuhurumia. Everybody anakuslash, mama ndio anakutukana, enda kwenyu. Kuna mwingine mpaka anauliza ulikam kudo nini hapa, alafu anasema I came to do nails. Mpaka mzee anauliza, nails? Utoke kwenyu kuje kudo nails hapa hivi South Africa? Hizo ni jobs zinafaa native. Mayouth hawajasoma ndio wanafaa kuwa wanapiga hizo nini, hizo hustle. Na pale tunaendelea, xenophobia ni ngori. Unajua nyinyi mmeona tu South Africa mkadhani ati inaishi hapo. This thing is growing. Last week Uganda wamekuwa na National Cleaning Day ambayo ya kwamba unalazimishwa kufagia hapo mahali, yaani kila mtu alikuwa analazimishwa kufagia. So funny thing, hata wala Kenya walikuwa na safiri au ma bus driver walikuwa wanalazimishwa kufagia. So kuna picha ambazo zimetokezea kule Uganda, Wakenya wakikataa kufagia.
Msana dai mi siwezi fagia mazee, mi kwani nimechafua wapi? Na wale waganda wanamforce mpaka wanamforce na mabroom, fagia ama tukate hii shingo. Lakini kuna veteran mwingine anamwambia nyi kateni shingo, lakini mi hata kwangu sifagiangi, mtaniambia nini nifagie hapa? So hizo picha zinatoka kule zikikuja Kenya zinaleta pia nini? War, zinaleta uhasama. Juu somebody alikuwa anaanza kusema, hey, Uganda mnataka tu tuanze vita sababu ya kufagia. You see that's ni ka comment lakini kana uzito wake. Juu war inaweza lipuka sababu tu ya nyinyi kuforce wasee kufanya nini? Kufagia. So sisi watu tunaenda kwa country za wasee, sibongi ni kama huwa sipitii kwa hizo macountry. I normally do pass there. Lakini tuwe rada, usiende kwa zile ghetto ambao unajua masafara wameja huko sana, alafu wakianza tu vita ni wewe wanaanzana na wewe. Tuwe rada sana na zile country tunaenda, na si Afrika peke yake. Nilikuambia pia England. England last year walikuwa wanafukuza immigrants, yani walifanya mambo England, na si eti iliisha, inaendelea. Na England bado ni the same case. Wale mavijana wa Uingereza hawapendi kufanya kazi, na serikali huwa imeallocate some funds kwao. Yani watu usipoenda job we utakaa tu fiti yani gava kuna do inakupatianga kila end month, na hata ukikuwa mse mkini unaweza changa poa, after 3 years unaweza kuja tu Africa na ufanyangi job. Hizi job za kule Uingereza, ami wapi, inabidi wakuje huku Afrika wachukue wasee waweke kwa hizo job ili economy yao izidi kurun. Sasa imefika mahali wale wa Uingereza, I'm speaking of England, the English, the Great Britain, wamefika mahali mablacks wanaanza kujaa kwa ile country. Hata ukiangalia national team yao ya football ama hata athletics, utaget percentage ya black people iko very high. Ni juu wale walami ni malazy, hawataki job. So inabidi gava ichukua wasee iweke kwa hizo maposition, mafootballer, kama hata ni job za mamode, ma radio presenters, ndio unaona akina Larry Madowo wanapata hizo chance juu wale walami hawana haja, hana haja kwenda kufanyia kazi BBC ama CNN. Yeye ni area by machine yake, afungue ka TV kake kwa nyumba, anajibroadcast ya Kenya anataka, saa zenye anataka. Unaona, atienda afanye kazi sijui CNN, ni mkali, lakini utamwambia aende kufanya kazi CNN na aende. Yeye anataka 100% profit kwe side yake, na saa unapata vitu za gava zinalala, so inabidi gava ikamichukua manurses, madoctors, mateachers, mawochi wasi wa kufanya kazi kwa ma industrial areas, na hao wana end up kukuwa blacks, 90% blacks. So inafika mahali wale wazungu, wale wa Englishmen wanacheki ya kwamba wakienda happy wanakutana na mablacks, mahali ambao wangekuwa tu ni yao kivyao, pia mablacks wanakuja na wakaanza kufanya nini? Kutorment hao mablacks. Same thing ina happen South Africa, ina happen hata kule England, na hata bado nikakuja nikakwambia Trinidad, not it was not, it was Dominican, not Trinidad, Dominican Republic. Sasa ni makarao wako kwa street na nduthi na kamera wana chase foreigners, hata wacha wase wana, no, na ni kama movie, yani ukiangalia vile mdema anakimbia au wanafurahia, wana make views, likes. Hiyo gava ya Dominican inabambika sana na hiyo samo ya vile msee anakimbia akianguka vile foreign, yani wanabambika. Na we mwenye unakimbia, si tunabambika, you are running for a life, kwa sababu hawa sio wakikushika kitu watakufanyia tu ni kukudeport, kitu watakufanyia ni kukudeport. Unaona? So Kenya pia tunaenda that way. So badala ya kupiga wasee, badala ya kuwadhulumu tu, na sasa hivi vile tunaenda upande wa election, umesikia maGen Z wakisema nini? Wa Burundi msichukue ID. Umesikia hizo? Wa Rwanda msichukue ID. Mmesikia hivyo? Na wanaapa ya kwamba wakipata Mburundi kwa line, wakipata Mrwanda kwa line, watakuwa wanamtocha, watakuwa wanamvua. Na mimi nakushow the coming election uende itakuwa na hizo nini, hizo scene. Au kuna Mrwanda amefanywa hivi, kuna Mganda amefanywa hivi. Kama watakuwa involved, watajihusisha na mambo ya kupiga kura.
Unaona, juu Orezo amekuwa akipatia Wasomali ID, Orezo amepatia Masudan ID, wa Congo, wa Burundi, unaona? Na hiyo ndio inaleta tashwishi sana, ina raise hizo eyebrows. Why is this man giving these people IDs? Unaona? Na tunaelekea pahali pa kuvote, kumaanisha watakuwa able kufanya nini? Kuvote. Na hizo ndio zinasemekana kama zile kura zinapangiwa kwa kufanya nini? Kwa kuibiwa. So ni fiti ukiwa kwa country ya msee, jihusishe na kitu ambayo imekuleta kwa hiyo country. Unaona? Hata mimi siwezi toka hapa niende kupiga kura Uganda, siwezi fanya hivyo. So wa Rwanda, wa Burundi na wa Congo, any other person mwenye ako within, usijihusishe na vitu ambazo zinaweza kukuletea uhasama na Wakenya. Tumeona wengi wakidhulumiwa hata tu internally. Unapata mtu ni Mjaluo na sababu alikuwa anakaa kule kwa Wakikuyu amefanyiwa maneno. Mnapata mtu ni Mkikuyu na juu alikuwa amekaa huku Western na election kupigwa, mkaona oh nani na nani, tena akafanyiwa maneno. So itakuwa painful ikiwa tafanyia mpaka Mrwanda, Mburundi, juu ni mtu anatoka mbali. So ombi langu ni kwanza nyinyi Maburundi, Mwarwanda, msi fall victim, msi play kama maheroes wa mse fulani alafu mkuje muumizwe. Play your part just as a foreigner. Stick to your lane. Kama we ni muuzaji pale Gikomba Wachaga, stick to your lane just like a foreigner. Na nikimalizia story, kuna foreigner fulani pia ameonekana kwa street of Nairobi anatembea akicollect nini, matakataka, ni mlami. So, of late kumekuwa nao walami wanakuja kwa street wakijifanya pia wao ni mabega, ati wako stranded. They are not stranded. Hawa wase ni Mossad, hawa wase ni wanajiita nini, ma FBI. Hawa wase ni wabaya, wase ni wabaya sana. Hao ni maundercover wa hizo ma countries, na ni kutusomanisha, wanatusomanisha tu. Kwanza venye tunaenda kwa election, au mlami nchi za Uingereza, Amerika haziwezi acha mtu tu mlami mmoja angaike kwa street, angekuwa tayari ashachukuliwa. Massive and crew, to be watchful na pia to treat wageni wetu fiti, tusigo xenophobic way, tusianze tu kwa dhulumu bure kama bado hajatukosea. Kama ana hustle, wacha tu hustle alafu arudi kwao. Na we pia usikae tu nde uanze kukasirika juu unaona Mburundi already ameanza kubeba kahawa na mamandazi. Hata wewe jitume. Tafuta hata kama ni mfadhili akubuyia kahawa, akubuyia sukari na nini na hiyo flask. Tafuta unga ngano mfuko mbili, ambia mtu akupigia mandazi, pia uanze kutembea. Usiwaonee wivu ama tusigo South African way. Already we have started to travel that way. Already something that is happening Africa and all over the world. Lakini wewe usiplay victim, usikuwe victim mwenye wewe ndio unaangaisha mwenzako kutoka nje. Kumbuka, before these borders we were all African, we were all one country, we were all Kush. Sawa, we were all just one country. Ni interest za Berlin Conference ya 18 something, wakati Scramble and Petition for Africa, ndio wakati hizi mamipaka ziliingililia. Hakuna Mrwanda, hakuna Mtanzania, hakuna Mganda, hakuna Mkenya, hakuna Mbotswana wala Msouth Africa, hata Malawi. Mimi najua kuna mtu mmoja mweusi mwenye ana inhabit this land. Let's treat our neighbors well. Let's show courtesy and mercy and welcoming heart to our brothers and sisters. Big up cameraman and camera woman. Leo nimekuwa na wasaidizi wa kamera wawili pale, Sailo na Joy. Shukran sana. Till we link again. Salamini director Chris.